Ilikuwa madrasa tu iliyozalisha mashehe wengi hapa. Jamaa wa Uamsho, kina Ustaz Suleimani na wengine wote wamesoma. Nani atatueleza vipi madarisi zinaenda kufa?
Kwa kuanzisha nasari Tanga, kwa kuanzisha ile skuli za maandalizi za nasari na wakaweka mtaala wao ambao uko kinyume na nani madrasa halisi sana inavyotakiwa.
Na moja.
Kuweka watoto kuanzia tangu asubuhi mpaka pengine saa 10 skuli.
Kivipi?
Yaani wao wenyewe wanasema wanatia wanaweka wameweka na madrasa humo kwa mtoto akirudi kule tena akuwa hana
Wanaweka na madrasa. Kama wanaweka na madrasa humo humo, kumbe sio tatizo. Si madrasa inapatikana?
Wanatumia muda mrefu skuli kuliko madrasa.
au kule kwa
Na kuwekewa mikakati ile kwamba tuition lazima uje bei fulani.
Hiyo ndio itaua madrasa. Nini mama?
Tuition.
Ati na mtoto wa nasari naye ana nini?
Na tuition.
Ana tuition. Huone kwamba madrasa inauliwa. Na leo watu wamelewa. Kitoto kinatoka nasari, baada ya masaa kadhaa mama mtu anakiandaa. Wapi tena mama mtu? Ah, kinaenda tuition. Tuition nini lengo la tuition jamani?
somo ya ziada.
Lakini kwa ajili ya kuandaa lipi? Si mtihani.
Mtihani.
Huyo wa nasari ana mtihani wa taifa, atafeli mtihani wa taifa. Hata wenye mtihani wa taifa inawezekana. Kwani enzi zetu tuition ilikuwepo? Nielezeni, enzi zetu tuition ilikuwepo? Mbona wasomi tunao leo? Ah, daktari fulani kasoma jana. Hao waheshimiwa si wanaitwa dokta? Dokta wamesoma jana? Walikuwa na tuition wapi? Ni sera za kimagharibi zimetokomezwa ndani ya fikra za watu. Watu wanacheza ngoma si yao. Matokeo yake mtoto haendi madrasa kwa hoja, anaenda wapi? Tuition. Njoo utizame baada ya miaka 5 nakupa kama utayaona madrasa. Sababu walimu watakuwepo, pengine wakawepo, lakini wasomeshe nini? Maguzo. Watachokifanya zitafungwa madrasa, inabaki tu ni hutuba ya Ijumaa. Itatusaidia nini hutuba ya Ijumaa? Ambapo kawaida ya hutuba ya Ijumaa ni dakika ngapi? Hutuba ya Rasuli hazizidi 15. Kwa wiki tuna hutuba za Ijumaa ngapi? Moja tu. Kumbe sasa masaa 24 ya wiki tunayapiga ndani ya siku 7. Ni ngapi? Mwasoma hesabu. Ndio maana tukasema mwende msome hesabu, sababu tunajua tutadili na nyinyi. Si au hamjapatapo kuwasikia jamaa wanasema watasoma namba. Hamkusikia hapo? Dunia inaenda kwa namba. Ndio sasa hivi tunataka msome nini? Namba. Siku 7 kwa masaa 28. Hapa ni 20 na ngapi? 8 2 hapa. Hapa ni ngapi? 14. Tunaongeza 2, 16. Haya ndio masaa 26 ya wiki. Ya nani ya? Ya wiki. Masaa 168. Haki ya Mungu tuliyompatia, haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakika ngapi? 15. 15. Unatarajia jamii itatengenea? Sababu humu, tizama hizi dakika, humu mna dakika ngapi? Haya ni masaa. Ili tupate dakika zake tunafanya hapa 0, hapa 0, hapa 0, hapa 40 na Na 8. Hapa 60 na 36, 40. Hapa 6 0 8 0 6. Ndani ya dakika 680 Allah tunampatia dakika ngapi? 15. Hayo mambo. Watarajia jamii iingie peponi kwa staili hii? Sababu tukiondoa dakika 15 na
10,000 ustadhi, dakika 10,000 hizo,
zinafika 10,000.
kwa sababu hiyo sita moja mara sita ile nne ibakia bure 30.
Hapa si sifuri, hapa sifuri hii, hapa sifuri hii, hapa sifuri hii, hapa 48 hii hapa tukaweka huko.
Hiyo nane saidia moja,
Hapa ngapi?
moja mara sita
36, tukaweka hii ikawa 40, tukaweka sifuri, tukaweka huko 4.
nne, ndio moja mara sita.
Hapo kuna 36, hapo kuna 8.
Naam?
Hapa tulipata 36 na kule tumebakisha 8.
Ni 4.
4.
Ni 4.
8.
Ni 4.
Kwa hiyo moja mara sita ni sita nne nne sifuri
1 mara 6 ni 6, kuongeza 4.
nne 10
Tumeelewana? Ndani ya dakika 10,000, ndani ya dakika 10,080 tunampatia Allah dakika 15 tu.
laki
Haya, dakika 15 hapa ni ngapi? 5. Hapa ni ngapi? Ni 6 hapa. Allah tumpatie dakika 15, na kitu kisichokuwa Allah tunakipatia dakika ngapi? 10,000 na dakika 5. Yupi tuliye mthamini kuliko mwenziwe?
Tuliompa 10,000.
Wanetu watakosa kuharibika? Nielezeni, wanetu watakosa kuharibika?
Hawatokosa kuharibika.
Ipo haja ya kufanya mtihani mkakati mwingine huu upya. Vinginevyo yeyote yule atayedai kwamba afanya dawa bila mkakati kuzingatia hizi namba, kagonga nini? Ukuta. Sababu hizi ndio dakika za trisheni, hizi ndio dakika za taasisi ya pili ya barabarani. Hii ni kwa wiki tu. Mwezi una wiki ngapi? 4. Nao tunajumlisha. Mwaka una siku ngapi? Una miezi mingapi? Nayo tunajumlisha. Ehe, baba yangu kafa na umri gani? Tunajumlisha. Ni dakika ngapi ambazo jamii yake ilimruhusu afanye nini? Ampe nani? Allah. Kazi ni nzito kuliko anavyofikiria yeyote. Namba 2, andika. Almadrasatu wasilatu litaarufi ala almawahib. Almadrasatu wasilatu litaarufi ala almawahib. Madrasa ni sababu ya sisi kugundua vipaji vya wana. Madrasa ni sababu ya kugundua vipaji vya wanajamii.
المدرسة وسيلة للتعارف.
Litaarufi ala almawahib, vipaji.
Kivipi na kwa lengo gani? Nani atatusaidia? Kivipi na kwa lengo gani?
Pale wanapofanyiwa mitihani, au pale wanapofanyiwa mitihani unaweza ukajua vile vipaji vyao.
Na moja, hiyo ni kivipi eh?
Mm.
Na kivipi mwingine atajibu nini?
Na hata zile hifadhi zao.
Pili, hiyo ni kivipi eh? Mwingine atajibu nini? Kivipi? Haya basi tutosheke na hizo. Kwa nini? Sababu swali lilikuwa kivipi na kwa nini. Kwa nini tutake kujua vipaji vya wana?
Kumwelekeza mtoto kule anakokwenda.
Aha, nyie ni walimu, nielezeni toka muanze kusomesha. Ni wangapi mlipowaelekeza vipaji vyao vikue? Naomba jawabu kina mama. Naomba jawabu maustadha.
Sinategemea mtaala mwalimu utumia.
Ndiyo inategemea mtaala, lakini ndio wewe mwenyewe ndio uliyejibu kwamba kuwaelekeza.
Mtaala saa ingine unakubana mwalimu, inategemea ule mtoto unavyokuwa ile nini yenyewe.
Kama mtaala unakubana kumbe haufai ati. Kwa nini wakuletea mtaala wa kukubana? Hutofikia malengo ati. Si malengo ya madrasa. Tufanye nini? Tuvigundue vipaji na tuvikuze. Sasa mtaala utakubana kivipi wakati ndio lengo lake? Wakikubana ina maana mtaala wameutoa sijui jani wakakuletea, hautokufuata. Kwa nini usiubadilishe? Au ukaamua mwenyewe kusema mtaala huu siwezi weza kuusomesha nikafikia malengo ya madrasa, kwa hiyo bora niache kama hamtoubadilisha. Sababu unaenda kupotezea watu nini? Muda wao. Au watoto unaowaita njoni njoni, halafu sifanye nini? Usikuze vipaji vyao. Yaani nini yote haya? Waache kwao, au usishirikiane na watu wenye kupotezea watu muda. Bali sasa upande wa pili, watu wa upande wa pili ni wepi? Tunazungumzia malezi yaliyo sahihi na malezi yaliyokuwa sio sahihi. Watu wa upande wa pili ni wepi?
Malezi yasiokuwa sasa.
Malezi yaliyokuwa hayapo sahihi. Wanafanya, wanatizama unachokifanya, wao wanatumia hiyo fursa, wanakufuata bila wewe kujua. Wanaenda kutizama vipaji vya watoto huko wapi? Madrasa. Ndio ukakuta tuna waimbaji. Au hamjapatapo kusikia mtu anatoa ushahidi, nilianzia chuoni mie, anavyosoma kwa mahadhi, sauti nyororo, mtoto wa kike, watu wanaona he, huyo tutamchota huyo, rusha roho. Anaanza hata nywele huna, hata nywele huna. Walimteka wapi? Madrasa. Wewe ndio hukutumia fursa ya kukuza nini? Kipaji. Watu wakamnyaka juu kwa juu. Yeye ndio mtu wa mwanzo kufanya kejeli, na hali ya kuwa kama leo anywa maziwa kwa ile sauti yake ya hata nywele huna, lao usingemwandaa wewe, kisingejulikana nini kipaji chake. Nyumbani wamefanya nini kukuza vipaji vya wana? Juzi WhatsApp walituma video ya jamaa mmoja anaitwa nani? Afande Sele. Hamkuiona? Utumie WhatsApp mama? Mama hukuiona? Mliiona, labda hamkuidownload. Anadai kwamba yeye akifa achomwe Moto. Tumeelewana? Huyo alikuwa mwalimu wa madrasa tu. Alikuwa na treni watu sauti. Akachoropoka madrasa, akaenda imba mziki wa kizazi kipya. Wale unakosa aimba au azungumza, sijui ndani nje, nje ndani, sijui Tanga kunani. Hamjasikia hapo hii miziki inatusumbua kwenye daladala jamani? Yeye ndio alikuwa chuoni anatrain watu. Vipi mtu asome mahadhi gani? Kaenda yeye ni mwanamuziki huko, anaenda kutokomea kutokomea mpaka akafanya kipindi kwenye TV, anadai kwamba siku atakufa afanye nini? Achomwe moto, hakuna Mungu yoyote. Alidai hivyo kwenye klipu hiyo hiyo. Yepi mnaoyafanya huko mliko? Nielezeni. Tunacheza au kweli tunahudumia jamii? Naomba jawabu. Kitu kinachotufelisha, hatuna mikakati. Tizameni, tumeona hapa taarifu sahihi ya tarbia. Kule tulikokuwa tunatoka ni mafahimi mafahimi, hapa ndio tumekuja kuileta taarifu leo. Tukasema tarbia ni nini?
Ni mikakati.
Ni mikakati kwa kuzingatia nini? Sehemu na nafasi maalum. Tukasema kuzingatia sehemu maalum ni kutizama wapi palipoharibika pakashughulikiwa, na wakati maalum wapi ambapo, yani muda gani watu wanaanza kuharibika. Huyu ametangaza kinywa kipana kwamba Mungu hayupo. Nani kamfanyia fikra? Na mashehe wangapi tunao ndani ya jamii? Hivyo wewe utapoondoka mguu mosi mguu pili, ukifika huko uendako, naamini fika utaulizwa, kwani watoka wapi? Jawabu utalipata kweli? Ukamjibu yule atakayekuuliza unakotoka? Nakupa jawabu rasmi. Lao utaulizwa na yeyote atakayekuulizwa, iwe ni leo iwe ni kesho, wapi unakotoka, mueleze unatoka katika fikra ya kutaka kubadilisha jamii. Swala la jamii kubadilika, tutake hatukutaka, ipo haja. Lakini wangapi watakuwa tayari kwa ajili ya kubadilisha jamii? Twadai tunafanya dawa, twadai tunafanya harakati, lakini harakati kwa mtindo gani? Je, wajua ukubwa wa paka aliyomo kirobani? Kidogo kidogo tunaanza kukusomesha namba. Umeziona namba hapa na umeona ukubwa wa paka aliyoko kirobani. Lau utaulizwa utokako ni wapi, waeleze wazi umetoka katika fikra ya kubadilisha jamii, na pahala penyewe ni GSHC Court. Na mimi ni mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.